Alhamdulillah haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu
ضع قلبك في كل مكان وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان.
cha Amradhul Qulub, maradhi ya nyoyo. Leo tungependa kukumbushana sifa miongoni mwa sifa mbaya ambayo kwamba ni alajabu bin nafs.
أملا.
Ni mtu kujiona nafsi yake kuwa ni bora kuliko watu wengine, ima kwa sababu ya kazi yake anayoifanya ama kwa uwezo ule yuko nao au cheo chake, bila kutambua kuwa hizo neema zote ambazo kwamba alizokuwa nazo, ima ni neema ya mali, ni neema ya uwezo, ni neema ya akili, ni neema ya nasaba na kadhalika, kuwa ni fadhil, ni fadhila ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wama bikum min ni'matin famin Allah, nyinyi hamukuwa katika neema yoyote isipokuwa neema hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bin Adam akiwa manake anajiona nafsi yake kuwa ni bora mpaka ikafikia wakati ametoka katika ile manake hududi ya tawadhu, kuwa anatakana binadamu awe mtu ambaye kwamba anasema ni humble ama down to earth, lakini akajiona yeye ni bora mbele za watu, akajiona ni bora kuliko watu wengine, ima kwa sababu ya mali yake, ya elimu yake, au na kitu kingine chochote ambacho kwamba alichokuwa nacho, neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ambayo kwamba ni mbaya kabisa, nayo ni maradhi miongoni mwa maradhi ya moyo, ni maradhi miongoni mwa maradhi ya moyo, na huenda ikampelekea mtu huyo akawa manake akaingia katika pia sifa nyingine mbaya ambayo kwamba ni sifa ambayo kwamba ni ya kibri. Kwa hivyo miongoni mwa mifano ambayo kwamba tunaweza kuitoa ni kuwa binadamu atakapokuwa shuuru al-abd bi anna ibadatahu adhima taj'aluhu afdal min ghairihi, mtu akawa yeye mashallah tabarakallah anafanya ibada, anafanya qiyamul layl na kadhalik, akawa anaona wale wengine wote ambao kwamba hawafanyi, labda hawafungi Jumatatu na Alhamisi na mambo mengine, akaona kuwa hawafai, inakuwa ni makosa. Ama pia mtu akajiona kuwa yeye ana elimu kuliko watu wengine, i'tiqad talib alilm annahu a'lam min al-akharin, akajiona kuwa yeye ni bora kuliko watu wengine, ikawa watu wengine wakizungumza si lolote si chochote, lakini yeye ndio bora. Akawa manake ni kuingia tu katika mitandao, mathalan kumtukana huyu, kumwambia huyu hili na kumuondoa huyu katika grupu hii, wewe si katika watu wa sunna, wewe si katika hili, wewe si katika nini. Basi mtu akajiona kuwa ni bora kuliko watu wengine, akajiona kuwa yeye ndio anafuata dini kuliko watu wengine, kuwa yeye ndio anafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wengine wote. Hiyo inaingia katika al-ajab bin nafs. Au binadamu pia akajifakhiri, al-iftikharu al-insani bimalihi wa nasabihi au shaklihi bitariqa taj'aluhu yansa fadlullah. Mtu binadamu akawa yeye anajifakhiri, manake anasema bwana, anajifakhiri, anajisifu kwa kuwa bwana, kwa sababu ya mali yake au nasaba yake au umbo lake, akasahau kuwa hii yote yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu akafikiria kuwa kuna watu watakwambia siku zote kile kitu ulichokuwa nacho namba bwana, hii bwana, mimi yote hapa kama niliyoipata ni kwa bidii yangu bwana, mimi nimeamka mapema nikifanya kazi, nimefanya hivi, nimekwenda kusoma, nimefanya kadha, haijakuja bure bure bwana. Lakini ujue kwa yote hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu wengi ambao kwamba walifanya jitihada zaidi ya hizo jitihada zako, lakini hawakupata. Kwa hivyo yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujue kuwa hii al-ajab bin nafs, hii kujiona nafsi yako ni bora kuliko watu wengine, inaharibu matendo yako. Yufsidu al-a'mal, inaharibu matendo, kwa sababu inamfanya mtu Ya'tamid ala nafsihi la ala Allah. Inamfanya mtu anategemea nafsi yake, anaona nafsi yake yeye ndo amefika alipofika kwa ajili ya jitihada zake na wengine hawakufanya jitihada. Mbali na kuwa mambo yote ambayo binadamu anayapata kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alitaka yeye manake ayapate. Kwa hivyo, na miongoni mwa athari mbaya pia za al-ajab bin nafsi ni kuwa yurithu al-kibr wal-ghurur wal-ihtiqar linnas. Mtu akishaanza kujiona kuwa ni bora kuliko watu wengine kwa sababu yoyote ile, basi inarithisha manake kiburi, al-kibr, akawa manake ghurur, anakuwa ameghurika na nafsi yake. Alafu pia wal-ihtiqar linnas, itafikia wakati pia anadharau watu. Kwa hivyo miongoni mwa ilaji al-ajab, ilaji manake ni matibabu ya ugonjwa huu wa kujiona. Jambo la kwanza kabisa binadamu ujue kuwa tadhakkar neema Allah, kumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kuwa kila kitu ulichokuwa nacho chatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si nafsi yako. Jambo lingine pia istihdhar at-taqsir wadh-dhunub, wewe ujue kuwa binadamu una upungufu mkubwa, shortcomings, na una madhambi. Jambo lingine pia tukithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie watu ambao kwamba ni watu ambao kwamba ni wanyenyekevu na watu ambao kwamba wanaofanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo binadamu, kabla hujakuwa na kibri, kabla hujakuwa na kujiona nafsi yako kwa sababu ya mali yako, ya kazi yako, ya nasaba yako, ya shakli yako, umbo lako na kadhalika, ujue kuwa wewe umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia urudi pia katika Qur'ani ujue nafsi asli yako, falyanzur al-insan mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulb wat-tara'ib. Binadamu ajue asili yake kuwa anatokana na kitu gani, anatokana na maji. Kwa hivyo binadamu akijua asili yake ni anatokana na nini, hataweza kuwadharau manake watu wengine, kwa sababu wewe ni binadamu kama binadamu wengine. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa watu wenye kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao kama wajue kuwa neema zote walizozipata ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya bidii yao na nafsi yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
ضع قلبك في كل مكان وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاد. إنسان كوكبي النون، عنواني هو حيث أكون، قلبي بالعالم مسكون، يصعب تحديد العنوان.